Kwenye ndoto, na ndoto zao ni za kweli. Akiota ndoto sio uongo, ni kitu cha kweli. Ninaona paka, ninaona nyoka, naona mijusi, naona wachawi wanaovaa vitu hivyo wanawatokea nyumbani kwao, wanasema tutahakikisha watashuka. Wanabeba vitu vya thamani, wanabeba vitu vya thamani. Namuona mwanamke mchawi, nyoka wake amegeuka, amekuwa nyoka, amepanda juu ya mti, anasema usiniunguze, usiniunguze. Huwa anaenda nyumbani kwake kwa sura ya ndege, nagonga dirisha, nagonga dirisha, nashughulikia madirisha yao yasifanikiwe. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina saidia huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwenye hilo dirisha ninakudondosha leo, nakupiga leo, nakuunguza leo, nakuteketeza leo. Toka, achia malango yake, toka, achia mikono yake, toka, achia hatua zake. Wala roho ya kiuzi, roho ya ujuzi, roho ya kuzimu, roho za kipepo. Naona giza, wanasema tunaweka giza kwenye biashara zao, tunaweka giza kwenye hatua zao. Pepo unavaa sura ya ndege, toka, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao, achia mikono yao. Naona mikono iliyokamatwa, wanasema ana nyota za biashara, ana nyota za biashara, ana nyota za biashara. Amejaribu biashara nyingi na hakati tamaa, hakati tamaa, hakati tamaa, hakati tamaa. Mbona hakati tamaa? Yesu amekuja, Yesu amekuja, shangaa. Yesu amekuja, Yesu amekuja. Nasikia anointing, nasikia mafuta inayoteremka hapa, nasikia kuna watu wanapata shida. Ninaona boma, ninaona boma, mwanamke mchawi anapata shida, amezika watu wengi sana, amezika watu wengi sana. Namuona dada ana karama ya kinabii, macho, ana mroto, ana macho ya kinabii, akiota kitu kinatokea. Ninaona katika ulimwengu wa roho anapambana na mwanamke anayemchukia bila sababu. Hiyo kuchukiwa sio bure, kuna kitu anabeba cha thamani na anapigwa kwenye malango. Kuna vitu vya watu wameharibu. Nasema malaika wanapita, malaika wanapita. Eti anamchukia tu bure, anasema anamchukia tu bure huyu dada, namchukia tu, na anagombana naye mara kwa mara. Mara ota anagombana na mtu kwenye ndoto, anaota anagombana na mtu kwenye ndoto. Sio bure, kuna kitu cha watu wameharibu, kuna vitu anaharibu, kuna vitu anaharibu. Aishivyo Mungu wa Israeli, aishivyo Mungu wa Israeli. Kwenye hiyo lango toka, achia mikono yao, achia hatua zao. Fight mighty Jesus, fight mighty Jesus. Fire, fire. Weka mikono juu. Kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna magonjwa yanayeyuka. Naona mtu, naona bado mtu ambaye nyoka amekaa kwenye lango lake, na atakuta huyo nyoka leo, atakuta huyo nyoka. Mwingine naona amezika mtoto wake, mwingine amezika mama yake na ndugu yake, alafu naona watu waliofanya kazi hiyo wakisema usituue, maana tumetafutia baraka, tumeona wana nyota za mafanikio. Hawatafunga safari, watafunga laana zao, hawatafunga. Moto utawaka, moto utawaka. Naona dirisha la mtu, alafu naona ndege. Ndege huyu sio ndege wa kawaida, ni ndege wa kichawi. Kitabu cha Isaya kinasema wachawi waliao kama ndege, wachawi waliao kama ndege. Nasema moto unawaka. Aidha wanalia kama bundi, aidha wanalia kama paka, aidha wanalia kwa namna yote. Natuma gari za moto, ufungulivu unapita. Ninaona nyumbani kwa mtu moto unawaka, moto unawaka, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika. Alafu anasema tutamkosesha mume wake kazi, tutamkosesha mume wake kazi. Yeye ni nani? Atarudi mikono mitupu, atarudi mikono mitupu. Anatushindaje? Anatushindaje? Nasema mikono yao iachiliwe, mikono yao iachiliwe, hatua za miguu yao iachiliwe, hatua za miguu ya mafanikio, hatua za miguu ya kumtumikia Bwana, hatua za biashara. Ndiyo, kuna mtu anafunguliwa miguu, miguu inafunguliwa, miguu, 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 miguu yao inafunguliwa, miguu ya mafanikio, miguu ya utajiri, miguu ya ujenzi, miguu ya kuolewa, miguu ya kuoa. Ndio huyo hapo, huyo hapo anaachiliwa kwenye madhabahu za Freemason, za kichawi, viungo vya kichawi napasua, madhabahu ya kichawi napasua, macho ya kichawi napasua, na haribu runinga za kuzimu. In the mighty Jesus. Nini shida? Nini shida? Eh? Nini shida? Nikiwa ni mikono kwenye mikono yao. Shikeni mikono yao. Shikeni mikono yao. Nasema mwachie mikono yao na matumbo yao na akili zao na nyota zao na fahamu zao. Kuna mtu anaota anashindana na mtu kwenye ndoto. Kuna mwingine ana shida kwenye kizazi, ana uvimbe kwenye kizazi. Kuna mwingine kwenye mguu anasikia mguu unamsaga. Kama ni wewe, shika tu taratibu, unasikia mguu unakusaga. Kuna vitu vinatembea kwenye mguu na kusaga.
Na kuna wakati unasikia kisigino kinauma, ninaona wamechota udongo, wanasema tunamiliki hatima zake, tunamiliki hatua zake. Nasema malaika wanapita, hakuna nguvu itasimama tena, hakuna madhabahu itasimama tena kwenye hiyo kisigino, kwenye hiyo kisigino, kisigino cha ndani, mguu wa ndani iliyoshikilia usipige hatua. Fire it mighty Jesus. Nyosha mikono juu, nataka tukemee roho ya mauti. Kila mtu kemea roho ya mauti. Tunapoenda kwa kemea roho ya mauti tu kwenye familia kwenu, kemea tu. Kumbuka Biblia inasema Herode alitangaziwa nani? Petro alitangaziwa kufa. Ilikuwa asubuhi, Herode amtoe alafu auawe. Nalo kanisa likamulia Bwana, kanisa likazuia mauti kwa Petro. Weka mikono juu kabla sijawafungua hawa. Weka mikono juu. Sema nakemea roho ya mauti. Sema nakemea roho ya mauti. Roho ya mauti, wachawi waliojipanga, roho ya Freemason, roho za kichawi, wanaotumia madawa, manuizi, roho ya songo, nguvu za giza zinazotaka kuua watu kwa njia ya ajali, magonjwa, presha, ujambazi, utekaji, roho yoyote inayofanya kazi, tunaweka ukuta, tunaweka ukuta kwenye familia. Roho ya kunywa damu tunakataa, roho ya Freemason tunakataa, kila mazishi iliyoandaliwa kwa mme wangu, kwa watoto wangu, kwenye jamii ya kwetu, nakataa hayo mazishi, nakataa hayo mazishi, napasua hayo majeneza, napasua, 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 pasua, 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 tamka kwa imani, pasua, choma kila sanda, choma kila sanda, furuga mazishi yao, nenda katika ulimwengu wa roho, fika getini, waambie mtakusanyika hapa, chana maturubai watakao kusanya kuja kuleta habari ya msiba. Kataa taarifa chafu, misiba ya kwamba biashara imekufa, misiba ya kwamba biashara imeteketea, misiba ya madeni, misiba ya vilio, misiba ya kuzika watoto, kumzika mme. Kataa, kataa, iwe kwa ajali, iwe kwenye ajali, iwe kwa ajali ya toyo, iwe ajali kuvunjika miguu. Naona mtu anayetegeshwa kupata ajali avunjike mguu awe kilema. Kataa. Kama una mtu anaendesha toyo, kataa hiyo roho ya mauti. Wapendwa, tuko nyakati za kumaliza mwaka. Freemason inadai damu, wachawi wanataka damu. Kataa, kataa, kataa. Naona vijana watatu wanaendesha toyo, alafu katika hizo toyo hakuna wanachookota, hawafanikiwi. Wanasema tutawafanya walema, tutawafanya vilema, tutawafanya vilema. Kataa roho ya ukilema, kataa roho ya ukilema, kataa kafara wanayohitaji, kataa kafara wanayohitaji, vunja maagano yao. Asante kwa watu wanaoomba. Tuomba, tuomba, tuomba tu. Rapapapapa rikandarama rikoyantaramo riposakrapashanda. Malaika pita, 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 pita. Naona anga ya mtu inawaka moto, boma la mtu linawaka moto. Rapapapapa. Tunateka maajenti, tunateka maajenti, tunawapiga kwa radi za moto, tunawateketeza kwa radi za moto. Ripapapapa yakarabashaka. Rejesho unakuja, rejesho unakuja, rejesho unakuja, rejesho unakuja. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Sogezeni hapa, sogezeni hapa, sogeza huyu hapa, sogeza hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa, sogezeni hapa, sogeza hapa, sogeza hapa. Roho shaka repa. Hii maombi inapita kila sehemu. Nimeshikia mikono yake huyo. Mnafanya nini nyumbani kwake? Mnafanya nini kwenye dirisha lake? Mnafanya nini getini kwake? Eh? Uchawi wako unarudisha kuzimu. Mwachie, shika cha pete. Fungua. Achia uchumi wao na ndoa yao. Achia uchumi wao na ndoa yao. Achia uchumi wao. Achia hatua za miguu yao. Kila pepo iliyotumwa kusimama juu ya anga yake kuhakikisha inatia giza asionekane. Aya, muonge, mropoke na mkimbie haraka sana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza. Sana naita nyota yako kwenye matunguli, kwenye matunguli. Naita nyota ya familia, naita nyota ya biashara, naita nyota ya amani. Nasema una balaa blue.
Anatakiwa
Unataka afe? Kwa nini afe?
afe tu.
Afe iweje?
Mhm. Anataka kutushinda, anataka kutushinda.
Uzime kama koroboi. Anataka kuwashinda.
Afe, afe.
Sasa anakwenda kuwashinda kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, na ule moto ulioshuka kipindi cha Samson ikakata kamba zote, ndio huo moto unashuka sasa hivi. Uachie hatua za udada, uachie hatua za mume wake, uachie hatua za kukimbia kwake, miguu yake ya ndani mnaomiliki na mikono yake ya ndani mnaomiliki, radi za moto zinapita. Nyosha mikono kila mtu, nyosha ulikotoka. Nikisema moja sema fire. Angalia, tunatuma moto.
Sikiliza, kinachotokea hapa kinatokea ulikotoka. Nikisema moja, kuna watu mtakuta vitu, mtakufuta vitu, nawahakikishia. Wengine mtakuta nyoka waliokufa, wengine mtakuta madhabahu za kuzimu, wengine paka waliokufa, wengine kuna watu wataropoka wanaoendea kwa waganga. Nyosha mikono ulikotoka. Nikisema moja, sema fire. Moja. Shikeni hawa mikono. Nitakapokuwa nasema fire watakuwa naungua. Mbili. Sema kwa sema fire. Sema fire. Sema kila madhabahu inavunjika sasa, inaungua sasa. Madhabahu ya uchumi, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya kutoponya. Sema fire! Sema fire! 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 Sogezeni yule pale, sogezeni hapa. Sema fire! Tatu, sema fire. Nne, sema fire. Tano, sema fire. Sita. Haya, kusanyeni vitu vyenu. Nishikie huyu. Nishikie. Nishikie. Nini? Nini shida? Nishikie chini ya tumbo lake. Nishikie. Wamekaa chini ya kitovu cha huyu. Umeona? Wamekaa chini ya kitovu. Wanamtesa. Wamekaa. Nishikie chini ya kitovu. Nishikie huyu dada chini ya kitovu chake. Chini ya kitovu chake. Nini shida? Kwa nini? Kwa nini unataka kumuua? Kwa nini? Kwa nini unataka kumuua? Amewakosea nini huyu? Amewakosea nini? Mwanamke mchafu wewe. Kwa nini unamuua? Umeshamrusha ugonjwa. Ugonjwa gani? Kwenye moyo. Kwa hiyo umeweka ugonjwa kwenye moyo. Nataka kumuua. Naona nataka kumzima kama koroboi. Aondoke. Aondoke mtu hapa. Nyosha mkono sema aondoke mtu hapa. Nyie ndio mtaondoka. Masikio moto unawaka, anafunga eti masikio. Moto unawaka. Nyosha mikono sema kila aliyepanga mateso, kila aliyeleta magonjwa akaweka kwenye moyo, roho ya mauti, kila aliyeleta magonjwa akaweka tumboni, kwenye kiuno, kwenye macho. Sasa ikiwa ni sura ya UTI, roho ya pressure, fungus, moto unawaka, moto unawaka. Pepo la fungus uliyekaa kwenye kiuno, chini ya kitofu, sasa moto unawaka. Kuna mtu ana shida chini ya kitofu, chini ya kitofu anasikia maumivu makali. Roho ya mateso imeachiliwa. Sema leo moto unawaka, ondoka ndani yangu, ondoka. Kuna dada nasikia anamwokoa mume wake, huyu hapa anamwokoa mume wake, naona anakimbizwa kama majambazi vile, wanasema tutamuua. Kuna siku aliota, kuna yuko katikati ya mazishi anamuokoa, na kila wakati akikaa nasikia roho ya hofu. Nasema nakushindia hiyo vita, nakushindia hiyo vita. Mume wake hatauawa, kaka yake hatauawa, mdogo wake hatauawa. Nasambaratisha kila roho ya mauti. Fire! Nishikie moyo huyo, leta mkono wako, leta nimalize. Shika moyo. Haya, ondokeni. Nipe mkono na wewe. Nishikie kwenye moyo. Ondoeni vitu vyenu. Nipe mkono wako na wewe. Nishikie kwenye moyo. Nipe mkono wako. Haya, kwa pamoja mlivyokaa kwenye hizo miili, mkaingiza vitu vyenu. Ondoeni takataka zenu. Kila mauti, mauti ya kiroho na kimwili, mauti na majeneza mlichopanga kwamba watakufa na pressure, UTI, fungus, mateso, umasikini, madeni. Angalia mikono iliyoshika kwenye sehemu popote kwenye huo mwili, ni ishara kwamba mnahama. Yesu aingie kwenye hiyo miili, Yesu apate nafasi. Kila jeneza inapasuka, kila madhabahu inapasuka kwenye ardhi ya kwao mlikaa kwa sura yote na wateketeza. Na hesabu mpaka mtaba. Nikisema moja, kila mtu aseme fire. Moja. Sema kwa sauti fire. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Nikisema sema sema fire. Yes, saba. Fire. Fire. Sema fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Out. Aya, haraka sana. Kwa nini? Angalia, navua kila tatizo kwake. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe. Aya, angalia moto naingiza kwenye mkono. Mikono ulioingiza ichomeke moto tangu leo. 1 2 3 4 5 6 7 7. Kabla sijakuwa umekaa wapi kwenye ardhi yake? Umekomana huyu leo hatua zake sio za kawaida.
Mmekaa wapi kwenye ardhi yake? Fungua mkono, weka kwenye moyo, choma hicho kitu alichomwekea kwenye moyo. Hafitwapo. Naomba mwe karibu na wewe mtumishi, hicho kitu kitaungua moto. Angalia, nashika huu mkono, nataka achia, achia ulichoweka. Umekaa wapi? Umekaa wapi? Umekaa wapi? Kwenye ardhi. Unafanya kazi gani? Unataka kuua. Mnaelewa mko kwenye moto? You know? Mnaelewa? Haya, sasa nawapa siku 90. Kila mlichonena kiletwe nuruni. Unayekwenda kwa mganga, ulioongea neno lolote, unayesafiri kwa sura ya nyoka, kwa sura ya paka, mbwa, mijusi, kipepeo, ndege, sawasawa na unabii wa Isaya, wachawi walio kama ndege, nami nanguruma katika ulimwengu wa roho kama nabii wa Bwana. Naona unakufa. Yeyuka in the mighty Jesus. Acha hichi kitu ulichokabidhi, moja, mbili, natoa hicho kitu. Na watesa na mimi mara saba. Unalia nini? Na hesabu mpaka 7. Dada huyo awe free. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Out! Achia nyota yake. Kwa heri. Wasalimie. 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 The mighty Jesus. The mighty Jesus. Nyanyuka kwa miguu yako tuondoke. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako. Nishikilie cha pete. Kuna kitu amevalishwa kwenye kidole cha pete udada. Unaona? Imekaa alafu imeandikwa kama fira. Anasikia maumivu yanayouma kama nge. Kwenye kidole chake cha pete wanasema hutamiliki ndoa. Nishikilie cha pete, kidole cha pete, kidole cha pete. Navua hiyo roho. Navua hiyo roho. Navua hiyo roho. Navua hiyo roho. Nao sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi huyu atakufa. Kisu uliandaa kumchoma nayo, na mara nyingine mnamtokea kwenye ndoto, mnashindana naye, hicho kitanda chake kitakuwa madhabahu ya Mungu. Kitabu cha Ayubu kinasema, mara nisemapo nilalapo kitanda changu kitanipa pumziko, lakini inanipa mateso. Dada huyu kitanda chake kiwe kitanda cha heshima, kiwe kitanda cha afya, isiwe kitanda cha maumivu na magonjwa. Wewe unayemjilia akiwa amelala, angalia, navua, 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 navua kwenye kitanda, navua roho ya majonzi, navua roho ya maumivu, navua roho ya makali maumivu. Mume wake alipo, fahamu zake ziachiliwe. I speak now. I speak. I speak. I speak. Sauti inasafiri na picha iliyo hiyo picha narudisha, hiyo picha narudisha. Moja, mbili, tatu. Kwa nini?
Tumemkalia mume wake aje nyumbani.
Umekalia mume wake. Hautaki aje. Nashika kitovu chake.
Aje.
Sasa nyota yake ing'ae. Ing'ae kama alivyokuwa anaolewa. Ing'ae kama alivyokuwa anaonekana msichana. Malaika peleka hiyo giza iliyofunika binti huyu asionekane mbele ya mwenzi wake. Hiyo pepo la giza, nasema fire, toka kwa damu ya Yesu. Achia uso wake, achia kibali chake, achia nyota yake. In the mighty Jesus. Baba, asante, wewe ni mwaminifu. 1, 2, 3. Kufa, kufa. Huyu hata kufa ataishi. Nipe mkono wako, weka kwenye moyo. Nang'oa hicho kitu kilichokaa kama mateso na kama magonjwa na kama pressure. 1, 2, 3, na kufufua. Tangu leo kuna neema naiona kwake. Imekuwa mwanangu, takasika, penya. Nakupa unabii wa siku 90. Kuna mambo yatatokea. Nashika kitovu chake. Nafuta kila kilichoandikwa kwenye kitovu chako. Uliponea chupuchupu na watoto wako. Nafuta hicho kitu walichokutegea, hakitakuwepo. Kuanzia leo naachilia neema juu yako. Weka mikono juu, tutakutana Jumapili. Njoo. Njoo. Kuna kitu nataka nikiondoe kwako. Angalia macho yangu. Angalia giza hili. Angalia.
Macho yako. Look me, look me, look me. Angalia macho. Angalia, angalia, angalia macho yangu. We, look me. Angalia, kuna kitu nataka niondoe. Maangalizi, angalia, angalia mimi, angalia macho yako. Hicho kitu kinatesa maisha yako na familia yako. Kimezuia kibali kwa uzao wako. Kimezuia kibali na inaachia roho. We, niangalie mimi uliyekaa kwenye sura yangu. Kwa nini unamnyima kibali? Eh? Kwa nini unamnyima kibali? Kwa nini umechukua vitu vyake? Niangalie, niangalie mimi, angalia macho yangu. Angalia. We, nakuamuru kwa jina la Yesu. Angalia moto. Angalia moto. Unaweza nishike pete. Unaweza wa moto. Unaweza wa moto. Unaweza wa moto. Unaweza. Angalia moto unawaka. Unaweza wa moto. Kama uta kwa nini? We, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Una shida gani na wewe? Una shida gani na wewe? Una shida gani na wewe? Huyu unaona amevaliwa kwenye sura, kuna kitu amevalishwa, wakaiba kibali chake. We, nini? Elisha nini? Achia hatua zao, achia uchumi wao, achia uzao wake, achia kazi zao, achia uchumi wao. Kwa nini? Unajua jina langu? Nani amewambia jina langu? Unafahamu jina langu mimi?
Wewe.
Unanifahamu mimi?
Wewe.
Unanifahamu mimi?
Wewe.
Unanifahamia wapi? Eh? You know me? Unanifahamu mimi? Tangu lini? Muda sana. Unanifahamu wapi? Wapi umenifahamu? Hebu weka mikono hii, pandika hapa. Nakwambia pandika hapa. Aya, nahesabu mpaka 7. Kwanza achia kibali chao, achia nyota zao, achia nyota ya familia, achia watu wao sahihi. Roho ya kukosekana amani na magonjwa unayoachilia ipite. Eh? Nini shida? Utaki? Eh? Eh? Si mnanijua mimi? Mnanijua mimi? Eh? Nipe mkono wako. Aya. Aya. Peleka kwenye kitofu. Aya, kwa nini unaficha? Kwa nini unaficha? Nataka huyu mwanamke anabeba nyota za mafanikio. Wewe moto unawaka. Amwache kwa sababu gani?
Tumwache.
Eh? Wewe una nguvu kama mimi?
Ana nyota.
Wewe una mamlaka kusema hivi? Eh? Eh? Umetoa shilingi ngapi kushughulikia nyota zao? Eh? Umetoa shilingi ngapi? Nyosha mikono kusema Bwana Yesu, naondoka na moto huu. Hawataniweza. Hawataniweza. Bwana Yesu, enda pamoja na mimi. Nifikapo nyumbani kila madhabahu iharibike. Nishike kitofu. Mungu akubariki. Nyosha mikono, madhabahu mara 7. Saba, 1, 2, 3. Nataka uache kibali chake na nyota yake. 1, 2, 3. Apigeni kelele, ondoka haraka sana. Piga kelele, ondoka sana. Ya 3, ya 4, 5. Aya, mwacheni kabisa, mwacheni, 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 mwacheni. Ya 5, mwacheni kabisa. Wewe, sijakuambia umtishe udada. Kusanya vitu vyako, angalia mikono, angalia mikono, angalia mikono, angalia mikono, achia vitu vyote vya kwao, achia vibali vyao, achia uchumi wao, achia neema. Sijakuambia unyanyue hapa hapo. Fua vitu vyako vyote. Angalia, angalia, angalia mikono iwaka moto. Narudisha hiyo mikono, narudisha hiyo mikono. Iwake moto, iwake moto. Vitu ulivyoingiza, roho ya mateso, kutokukubalika, kutopokea, inawaka moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. It mighty Jesus, the blood of Jesus, I command you, move out now. It mighty Jesus. Sina huruma na yeye, nipe mkono wako. Nishikilie chini kitofu. Na uzao wake kama alivyo yeye na nyota ya mafanikio, ndivyo uzao wake utakavyomiliki. Hamtawazuia wala kumiliki. 1, 2, 3. Nipe mkono. Kimbiza hapa. Mungu aliye hai, narudisha sura ya udada, narudisha sura ya kushine na kung'aa. 1, 2, 3. I give you anointing today. Anointing for business, anointing for family, anointing. Peleka kwenye uso wake. Shine mwanangu, nakupa unabii wa siku 90. Kibali chako kianze kuonekana. Bwana akubariki, mfike salama manyumbani. Natamka tukutane Jumapili hapa na Bwana afanye kitu kipya. Bwana akutunze, Bwana akuinue. Wewe dada, mwambie niangalie mimi. Kuna giza ambalo linaondoka na neema itakuja. Nishike katikati ya uso wake, katikati ya uso wake. Kuna watu wake saizi wamoja wamezuiliwa kumwona kwenye mambo ya baraka. Leta huo mkono. I speak now today. Naondoa ile giza na hichi kitu. Kibali kitakachokuja kwake kitashangaza watu. Watajiuliza ameenda wapi.
Move now out. Spirit devil, spirit devil, darkness, move today now. Move, move. Mwachie uso, mwachie kibali chake, mwachie kung'aa kwake. Roho ya utajiri anaobeba na kushikilia nao inarudishwa. Hii hapa, peleka katikati ya uso wake. Move na giza hilo lihame. 1, 2, 3. Na achilia roho ya kufufuliwa. In the blood of Jesus, receive.